Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, kituo ambacho hukuletea matukio ibuka katika maswala ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali, malimwengu, kati ya maswala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Tarehe 1 Februari mwaka huu wa 2021 katika kaunti ya Kisii, naibu wa rais William Ruto pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga na viongozi wengine walikuwa wamehudhuria mazishi ya mzee Abel ambaye ni babake naibu gavana wa kaunti ya Kisii Joash Maangi. Ni katika hafla hiyo ambapo mbunge wa Dagoretti Kusini Simba Arati walitupiana makonde na mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro. Purukushani hii ilitokea baada ya mbunge wa Dagoretti Kusini Simba Arati kudai wanaoendesha falsafa ya Hustlers katika kaunti ya Kisii hawana maadili yoyote ila wanapotosha wakazi. Arati aliendelea kudai kuwa naibu wa rais William Ruto anafaa kuomba msamaha kwa Wakenya kutokana na ghasia zilizoshuhudiwa baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 2008. Wakati wa kinara wa ODM Raila Odinga kuzungumza, alikashifu falsafa ya Hustlers na akadai inawagawanya Wakenya na huu ni wakati wa kuwaleta Wakenya kwa pamoja. Alisema hakuna Mkenya yeyote anayefaa kupoteza maisha yake kwa sababu ya uchaguzi. Kwa upande wake, Daktari Ruto alisema yeye alimsaidia Odinga kuwa waziri mkuu pamoja na Kenyatta kuwa rais kwa mihula miwili na wakati umewadia wa kuwasaidia mahaslas. Ruto alisema wanaopinga vuguvugu la Hustlers hawana nia njema kwa watu wa mapato ya chini kama mama mboga na wengineo. Alipeana mfano wa mradi wa serikali wa Kazi Mtaani ambao unahusisha rukwama, yani wheelbarrows. Nao Wakenya kwenye mitandao ya kijamii walighadhabishwa na vita kati ya wabunge hao, na haya ni baadhi ya maoni ya Wakenya. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, na tupe maoni yako kuhusiana na kesi hii. Alafu kabla uondoke usubscribe, na hii utalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu.